Licha ya ziara ya kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa ameandamana na naibu wake William Ruto mwishoni mwa mwaka jana katika sehemu ya magharibi ya Kenya ambapo serikali ya Jubilee ilikifungua rasmi ama upya kiwanda cha kutengeneza makaratasi cha Pan-paper mjini Webuye. Uchunguzi wa KTN News umebaini kuwa hakuna shughuli zozote za maana ambazo zinaendelezwa katika kiwanda hicho kwa sasa. Baadhi ya wenyeji katika sehemu hiyo wameghadhabishwa na hatua hiyo ambayo wamedai kuwa ni yenye kugubikwa na siasa. Mwanahabari mwenzangu Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Wakuu wa nchi walipozuru kiwanda hicho kulikuwa na shughuli chungu nzima, kukapaa moshi wa matumaini, ishara kuwa Pan-paper ilikuwa inafanya kazi na kuwafaa wenyeji wa Webuye na viunga vyake. Ni takribani mwezi mmoja umepita tangu Rais Uhuru afike Webuye kukifufua kiwanda hiki ambacho kimebadili jina na kuitwa Rai Paper Mills.
Leo umekuja kufungua kiwanda ambacho kitabadilisha sura na uchumi wa kaunti ya Bungoma.
Hii factory, Mheshimiwa Rais, imekuwa hapa kwa sasa miaka 11 haifanyi kazi. Na hiyo miaka 11 kulikuwa na serikali Kenya. Ni kweli ama si kweli? Ni serikali ya Jubilee ambayo wewe unaongoza umefika hapa leo kuanzisha rasmi tena kiwanda hii ifanye kazi.
Karibu wiki mbili tatu iliyopita nikawaambia tarehe 15 tutarudi hapa Webuye kwa sababu sasa ya shughuli ya kufungua kirasmi hii factory yetu ambaye sasa vile tumesikia kwa muda wa miaka 12 imekaa bila kufanya kazi na imeleta tabu nyingi na shida nyingi kwa wakaaji wa mji huu wa Webuye.
Lakini tangu hotuba hizi za ufunguzi kutolewa, mambo yamebakia kama zamani, kiwanda kikikosa shughuli zozote, huku wakaazi wakikumbwa na wasiwasi kuwa huenda kiwanda hicho kikazidi kubakia kuwa chambo cha kuwavutia tu wanasiasa wakati wa misimu ya kutafuta kura.
It is now nearly 2 months later. There is nothing, nothing at all, no activity at Pan-paper. What it means is that the president, together with other people, are collaborating to hoodwink.
Ni suala ambalo lilianza kwa minong'ono ambayo sasa yamegeuka na kuwa sauti za kupaaza kutoka kwa wananchi.
Mimi nilikuwa mmoja wa wale ambapo waliita kazi kule Pan-paper Webuye, na tulishtuka sana kwa sababu wakati vile tulifika tulikuta mambo imebadilika, na wakasema sisi turudi tu nyumbani, eti watatuita.
Msimamizi mpya wa kiwanda hicho Bwana Jaswant Rai ameielezea KTN kuwa kiwanda hicho kitafufuliwa kwa awamu kadhaa, akisema kuwa rais na ujumbe wake walizingatia tu awamu ya kwanza.
See, today fundamentally the president is coming to inaugurate the first line out of the four lines we have at the factory. We managed to rehabilitate one line, which you will see it running as we go around. The fundamental reason is that machine number 4 we were able to rehabilitate in the last 5-6 months.
Kile kilichoanza kama hadithi ya matumaini ambayo ilikuwa kufufuliwa tena kwa kiwanda cha karatasi cha Pan-paper sasa inageuka kuwa hadithi nyingine, huku wananchi wa Webuye na vilevile wafanyikazi wa zamani wakiitisha kuona shughuli zaidi katika kiwanda hicho cha karatasi. Robert Wanyonyi, KTN Leo.